Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche ameshare historia hii hapa ambayo imegusa watu wengi sana. Kupitia Twitter, John Heche ameandika, tukiwa Igunga wakati wananchi wanachangia tone tone pamoja, watu kuwa wengi wanasukumana, mwishoni alikuja mzee mmoja wa umri mkubwa ambaye kwa makadirio ana miaka 90 na kuendelea. Huyu mzee akatoa shilingi 2000 ambayo alikuwa ameifunga kwenye karatasi na ilikuwa pesa pekee. Tukio hili liligusa sana hisia zangu, maana ukimwona yule mzee ni kama alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Najua kuna wengi, na mama mwingine pia alitoa hivyo tukiwa Serengeti. Kisa hiki nakifananisha na ule mfano wa Yesu kwenye Biblia akizungumza mama aliyetoa kila kitu. Huyu mzee alinigusa sana, ikabidi nimpe shilingi 100,000. Tunawashukuru sana Watanzania kwa jinsi mnavyojitolea kupigania mabadiliko. Asanteni sana wote. No reforms, no election. Ameshare hizo picha hapo za mzee akiwa amemshika bega, alafu akawa anakusanya pesa hiyo 100,000 na kumpatia mzee, jambo ambalo limeleta comment nyingi sana kwa watu wengi. Moja kati ya wadau wameandika, ndo maana tunashambuliwa kila kona, wanachukizwa sana na spirit ya watu walionayo juu ya Chadema. Mtu mwingine ameandika, hili zuio la shughuli za Chadema limekaaje? Mtu mwingine ameandika, hakika kibinadamu hukutakiwa kuuacha wema wa mzee utokao na imani uende pasi shukurani. Mtu pekee ambaye huwa na muheshimu sana maishani ni yule anayeniamini. Fikiria tu mzee alikuwa tayari kutoa akiba yake yote kisa anakuamini na anaiamini taasisi. Glit Lip. Mtu mwingine ameandika, aisee, Mungu awabariki sana viongozi, kazi yenu ni njema mno, ndio maana simba wenye meno makali wanawinda sana chama hiki ili wakiue, lakini bado mpo mikono salama. Mtu mwingine ameandika, hata wakifuta chama leo ujumbe umetufikia, no reforms no election, na kupitia nyie tumewajua matapeli wote wa kisiasa. Mungu azidi kuwalinda, mmetimiza wajibu wenu ipasavyo. Mtu mwingine ameandika, Chadema ni kusudi la Mungu, endeleeni na mapambano, hii ni ishara njema. Mtu mwingine ameandika, kiongozi, Mungu ana makusudi sana na hiki chama. Sie tuna imani kubwa na nyie viongozi mlio madarakani kwa asilimia kubwa sana. Mungu aendelee kuwasimamia, kuwapa ujasiri katika safari hii ngumu iliyokaribia kufika mwishoni. Mtu mwingine ameandika, huyu mzee kwa umri wake anaijua CCM nje ndani, usikute kapigana vita ya Kagera na alishuhudia kila kinachoendelea, anahitaji mabadiliko. Mtu mwingine ameandika, mwenyekiti, Mungu yupo pamoja na wewe kila hatua, atakulinda. Kimsingi Heche sio mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti. Mtu mwingine ameandika, ukachukua tena ya tone tone ukampa. Mtu mwingine ameandika, fikra za hawa wazee na maamuzi yao yanapaswa kuheshimiwa, wasionekane Twitter wa maana sababu tu wako mlengo wa pili. No reforms no election. Mtu mwingine ameandika, makamu wetu mpendwa John Heche, moyo wako wa kuguswa na kutoa ni somo la utu na uongozi wa kweli. Kisa cha yule mzee kimegusa roho za wengi, ndio maana Watanzania wanakuamini. Endelea kusimama, maana mamilioni wapo nyuma yako. Asante kwa kuwa sauti ya matumaini. Mtu mwingine amekuja pale ameandika, huyo jamaa akavaa kaunda suti hapo ndiye alitoa ile ngumu. Sawa. Mtu mwingine ameandika, maneno yako Heche yanamaanisha kutoka kwenye kilindi cha hazina ya moyo wako wa upendo. Mungu akutunze wewe na watoto wako, familia yako. Watanzania tuna imani na wewe. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe wa John Heche ambapo anatupa kisa alichokutana nacho cha baadhi ya watu wasiojiweza kuonyesha moyo wa kuichangia Chadema kupitia tone tone. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.